Hii ni sehemu ya 8. Simulizi yetu inaitwa Mwindaji na mtunzi anaitwa Ashura Poroto, anayepatikana kwa nambari zake za 0688 986 481, na mimi naitwa Felix Mwenda wa Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Sehemu iliyopita ambayo ni sehemu ya 7, kama nakumbuka vizuri, tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo Bruno alikuwa na mazungumzo na inspekta wa polisi, Inspekta Solomoni, na tukawa tumeshajua kwamba kumbe Bruno alikuwa anafanya kazi ile ya upelelezi ambayo alikuwa ametumwa na inspekta wa jeshi la polisi, Inspekta Solomoni. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 8. Mimi naitwa Felix na hii inaitwa ni Mwindaji. Ukimya ulitawala na kila mmoja alikuwa anamtazama tu mwenzake. Vichwa vyao vilikuwa vinaonekana kuwa na maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Kuna kitu ambacho nimekifikiria mkuu. Bruno alikuwa yuko fasta sana katika kuchanganua mambo. Nafikiria tunaweza kutumia shortcut kuweza kumtia mbaroni Mary. Hii itatufanya tugundue ni nini hasa kilichotokea mpaka Ika anapoteza kabisa kumbukumbu, lakini pia tutajua nani yuko nyuma yake. Tufanye hivi. Bruno akampatia mbinu aliyokuwa anaiona kwamba inaweza kuwa sahihi kumtia mbaroni Mary. Mara baada ya mazungumzo yaliyodumu takriban lisaa zima, wawili hao waliagana. Inspekta akarudi mahali ambapo alikuwa amepaki gari lake na Bruno alibaki kwenye kijumba kile kile cha udongo. Sitakiwi kabisa kumwaga damu, lakini lazima nilipize kisasi kwa namna yoyote ile. Nataka kuona wote waliohusika na vifo vya wazazi wangu wanaozia jela, alikuwa anawaza vile Bruno. Ndani ya nyumba hiyo kulikuwa na kitanda cha chuma ambacho kilikuwa kimetandikwa mkeka na kanga tu. Alifika na kisha kujilaza. Akiwa pale alikumbuka miaka 10 iliyopita. Ilikuwa ni mwaka 2004, Bruno akiwa mtoto pekee kwenye familia ya mhandisi Rafael Kibona. Bruno alikuwa ni tegemeo kubwa sana kwa wazazi wake ambao hawa walikuwa ni wasomi kweli kweli. Baba yake alikuwa ni mhandisi na mama yake alikuwa ni daktari wa hospitali kubwa sana jijini. Kipindi hicho Bruno alikuwa amemaliza kidato cha 6, kwa hivyo alikuwa anafanywa mpango wa kwenda kusoma nje ya nchi urubani wa ndege. Weekend moja Bruno akiwa nyumbani kwake alikuwa anapenda sana kusikiliza muziki kwenye headphone zake ambazo baba yake alikuwa amemuingizia kutoka nje ya nchi. Alikuwa anapenda sana kukaa bustanini ama chumbani kwake na kusikiliza muziki tu. Kuna uvumilivu pamoja na uhondo ulimzidia na kujikuta akiwa anaishia kuimba kwa sauti. Siku hiyo alikuwa ni siku ambayo hata mama yake pia alikuwa hajaenda kazini, alikuwa nyumbani tu anafanya shughuli zake za kila siku. Lakini katika hali ya sintofahamu, Bruno alikuwa ameketi chumbani kwake kimya tu. Baadaye mama yake alimchungulia na kisha kumwona yuko na headphone masikioni, akaamua kuketi sebuleni na kupiga simu upande wa pili. Simu iliita sana na mwishowe ilipokelewa. Bruno akiwa chumbani alishangaa sana kuna mlango ukiwa wazi. Alipenda kufunga mlango ule, akainuka na kwenda kufunga mlango, lakini kabla hajafunga kabisa akamwona mama yake akiwa anazungumza na simu kwa namna ambayo haikuwa ya kawaida kabisa. Ilikuwa ni kama yupo kwenye mgogoro fulani hivi. Bruno alishtuka sana kusikia maongezi ya namna ile, akazima headphone zake lakini hakuzitoa sikioni. Akawa anasikia kile ambacho mama yake alikuwa anazungumza kwenye simu ile. Nakupenda sana na unajua hilo. Ndio, kwa leo ni ngumu sana kutoka mpenzi wangu, labda Jumamosi nina shift ya usiku. Naweza nikamwomba mtu anikabia alafu mimi nitakuja huko. Na hapana wangu, wala usijali. Nitakuja na zile karatasi usaini kabisa. Ya, tukutane Holiday Inn. Kama kutakuwa na mabadiliko nitakwambia tu. Hapana, hawezi kujua bwana. Kwanza nani atamwambia wakati mimi ndio peke yangu tu ambaye najua mahusiano haya? Okay, basi nakupenda eh? Usikasirike basi. Sawa. Alimsikia mama yake akiwa anazungumza vile. Kiukweli Bruno alichukia sana kwa sababu alijua fika kwamba yule ambaye alikuwa anazungumza naye kwenye simu mama yake hakuwa baba yake, alikuwa ni mchepuko wa mama yake. Na je, ni vipi hizo karatasi za kusaini zilikuwa ni za kazi gani? Na ni kwa nini mama amsaliti baba? Na huyo ni nani ambaye alikuwa anatembea na mama? Yalikuwa na maswali yaliyoibua sintofahamu kichwani mwa Bruno. Akaamua kurudi tena chumbani na kujilaza, na huko alikuwa anaendelea kutafakari tu. Holiday Inn? Alizungumza vile neno hilo Bruno mara baada ya kukumbuka kwamba mama yake alipanga kukutana na huyo mtu Jumamosi ndani ya hiyo hoteli mashuhuri sana jijini Dar es Salaam. Siku ya Jumamosi ilifika. Bruno alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kufika kwenye hoteli hiyo akiwa amevalia suti kabambe kabisa. Na alifika na kisha kukaa sehemu ambayo ilikuwa ni rahisi sana kumuona kila mtu ambaye alikuwa anaingia na kutoka.
Lakini mtu ambaye alikuwa anaingia ama kutoka haikuwa rahisi kabisa kumuona yeye. Leo lazima nimjue tu huyo jamaa, alijisemea vile Bruno na kuvaa miwani yake meusi. Masaa yalizidi kwenda mbele mpaka ikatimu saa 8 usiku. Hakufanikiwa kabisa kumuona mama yake wala ule jamaa ambaye alikuwa ni mchepuko wa mama yake. Muda ule alikuwa ameshazipoteza simu za baba yake ambazo alikuwa anampigia mara kwa mara. Alipoona muda umekwenda sana, akaamua kutoka nje na kupanda taksi na moja kwa moja mpaka nyumbani. Alipofika nyumbani alistaajabu sana mara baada ya kusikia sauti za watu wakilia kutokea ndani. Alishtuka sana Bruno, ikambidi sasa akimbia haraka na kisha kuingia kule ndani. Alishangaa sana alipokuwa anakaribishwa na michirizi ya damu mlangoni. Alipopiga jicho kwa mbele akamwona babake pamoja na dada yake wa kazi na mlinzi wakiwa wanalia sana. Baba, vipi, kuna kitu gani? Aliuliza pale Bruno. Hapo ndipo akatoa macho yake nyuma ya sofa kubwa ulikuwa umelala mwili wa marehemu mama yake. Bruno akaruka na kusogelea bila kujua kwamba tayari mama yake alikuwa ameshapoteza maisha. Mama vipi? Mama vipi, mbona umelala hapa? Mama, alikuwa anauliza vile Bruno huku akiwa anatingisha kwa nguvu mwili wa mama yake, na hatimaye mwili ukawa umejiachia kutoka sehemu ulipokuwa umeegeshwa na kuwa chali. Hapa ndipo Bruno alipoona shimo kubwa sana tumboni kwa mama yake. Ilikuwa inaonekana kwamba shimo hilo lilikuwa limetokana na kuchomwa visu vingi. Bruno akajikuta akiwa anapiga kelele za ukunga kwa uchungu. Hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona mbele yake. Baba, ni kitu gani ambacho kimemtokea mama? Aliuliza vile Bruno, lakini hakujibiwa zaidi ya kumwona babake akiwa analia sana. Bruno aliona huenda babake hafahamu chochote, lakini alipomtazama vizuri akamwona akiwa na damu zikiwa zimemtabaka mkononi na kwenye nguo upande wa tumboni. Mara baada ya babake na Bruno kumwona kijana wake akiwa anamtazama sana, alisha kutingisha tu kichwa na kukataa kutokuhusika na chochote ambacho kilikuwa kimetokea. Na utu uzima aliokuwa nao babake na Bruno alishindwa kabisa kujizuia, akajikuta akiwa analia kweli kweli. Basi mazishi ya mama yake na Bruno yalifanyika salama kabisa, japo kifo chake kilikuwa ni cha utata, lakini hakuna aliyejua ni kitu gani kilikuwa ni chanzo cha kifo hicho. Zaidi alishutumiwa tu babake na Bruno kwa mauaji kutokana na kule kujaa damu katika mikono yake na kwenye nguo zake. Sijaua kabisa Bruno, sijaua mwanangu, alizungumza vile babake na Bruno wakati akiwa anapelekwa gerezani. Bruno alishindwa kabisa kumwamini haraka baba yake. Alikuwa anahisi kwamba huenda babake alikuwa amegundua kuchepuka kwa mama yake na ndio maana alikuwa ameamua kumuua kabisa. Alishikwa na hasira sana na kujikuta akiwa anagubikwa na chuki dhidi ya baba yake. Ilipita miezi miwili babake na Bruno akiwa gerezani. Alikuwa ni mtu aliyekuwa mkimya sana muda wote. Aliendelea kukana hata alipokuwa kule gerezani kwamba hakuhusika kabisa na kifo cha mkewe. Kila mtu hakumuelewa kabisa, hasa mwanae Bruno, lakini kwa kuwa alikuwa baba yake aliamua kwenda kumtembelea gerezani. Na mara baada ya kufika tu alishangaa askari akimletea nguo ambazo zilikuwa zimekunjwa vizuri kwenye mfuko na kumkabidhi. Afande, hiki ni kitu gani? Angalia, kuna ujumbe wako humo. Afande, lakini mimi sijaja kusoma ujumbe, nataka kumuona baba tu mara moja. Nini? Leo ndo unasema kwamba nataka kumuona baba yako? Ulikuwa wapi siku zote? Amekaa muda mrefu hapa. Nadhani hatuelewani afande. Mzee wako ameshafariki tayari. Tulikuta akiwa amejinyonga wiki imepita sasa hivi. Ati nini? Midomo ilibaki tu akiwa na mtetemeko kwa uchungu. Bruno, labda ulipaswa kumwamini. Labda ulitakiwa kuja hata kumuona. Lakini licha ya yote hayo, inaonekana mzee wako anakujali sana. Amekuachia ujumbe huu hapa. Afande, lakini ni kwa nini hamkuniambia afande? Bruno alizungumza vile kwa akiwa anataka kulia. Hatukutaka tukwambia chochote, aliacha ujumbe pia kuhusu kifo chake. Askari alitoa kipande cha karatasi kwenye mfuko wa shati lake na kisha kumkabidhi Bruno. Nimeona ni bora nikapumzike kando ya mke wangu. Nimeshindwa kabisa kuvumilia unyanyasaji mkubwa unaoendelea dhidi yangu kuhusu kifo cha mke wangu kipenzi. Kabla ya hiki kifungo cha maisha hakijaisha, nimeona nikikatize mwenyewe. Mwambie mwanangu anisamehe sana, na ikiwezekana asiambiwe kuhusu hili mpaka hapo nitakapokuwa nimezikwa. Alisoma ujumbe ule Bruno ambao alikuwa ameandikiwa na baba yake. Machozi na mafua vilizidi kumtiririka muda ule. Alifungua ile karatasi ambayo alitakiwa asome yeye peke yake na kisha kuifungua na kusoma. Ilikuwa imeandikwa kwa mwandiko haraka haraka. Alijitahidi sana kutazama vizuri kusudi aweze kuelewa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimeandikwa mle. Je, ni kitu gani ambacho kilikuwa kimeandikwa na babake kama ujumbe kwenda kwa mwanae Bruno? Mimi na wewe hatujui.
Kumbuka kwamba hii ni historia ndogo tunaipata juu ya maisha ya Bruno kutoka akiwa mdogo anasoma mpaka kufikia sasa hivi tulimuona akiwa analia kwamba alipoteza wazazi wake na alikuwa anashirikiana na jeshi la polisi katika upelelezi wa kifo cha mama yake na Ika, ambacho kwa mujibu wa historia yetu ni kwamba Mary ndiye anahusika vizuri tu na kifo cha mama yake na Ika, na Mary tena ndio aliyokuja kuolewa na babake na Ika mara baada ya mama yake na Ika kufariki. Mimi naitwa Felix na mtunzi anaitwa Ashura Poroto.